Huku serikali ikiendelea kuweka mikakati ya utendakazi baada ya kuungana na chama cha upinzani cha ODM, wabunge wanawake wanaendeleza kampeni ya amani kuwaomba wananchi kuunga mkono ajenda za serikali kuleta maendeleo. Nancy Kering alihudhuria mkutano ulioandaliwa na kikundi hicho huko Kajiado na kuandaa taarifa ifuatayo.
Nyimbo na densi zilisheheni mkutano huu wa wanawake Isinya kama ishara ya umoja na amani. Chama cha wabunge wa wanawake Kenya, KEWOPA, kimefanya mkutano wa wanawake kutoka Kajiado Mashariki mjini Isinya. Ajenda ya mkutano huu ni kuombea nchi umoja na kuwarai wa Kenya kuunga mkono ajenda ya Rais wa Kenya na kuleta wanawake pamoja.
Na sisi tukasema tutakuja kufanya jambo moja, tutakuja kuomba Mungu alete amani Kajiado East na alete amani Kajiado County. Tukasema pili, tutakuja kuzungumza, ndio mahali tulikosea laini tusikosee tena.
Kama kuna kitu tunataka hapa Kenya ni amani, na amani si ya kabila mbili, hata Masai ni Mkenya, na tutatetea mpaka mtu wa Masai, tutatetea mpaka mtu wa Samburu, tutatetea mpaka wa mama wa North Eastern. Kama ni kuhubiri amani, tunahubiri amani ya nchi mzima.
Viongozi hao wameunga mkono serikali kwa kufanya muungano pamoja na chama cha upinzani Azimio ili kuleta maridhiano na maendeleo kwenye nchi.
Leo hii amesign hiyo appropriations bill. Watoto wetu wale wa JSS, walimu ambao walifuzu, leo wataweza kuandikwa kwa sababu leo amesema hao watoto waende kazini. Maziwa yetu ambao leo ilikuwa kilio yenu kubwa, kuanzia leo mtauza shilingi 50 kwa lita moja.
Na hii budget ambayo tumepitisha juzi, ingawa tulikuwa na shida ya pesa, Rais wa Jamhuri ya Kenya ameweka pesa 1.5 billion, kitu inaitwa milk mop up, kumaanisha ya kwamba maziwa ambayo ni extra kutokana na mvua iko na pesa ya serikali kununua na iende itengeneze ikakuwa powder. Siku ile maziwa itapotea, tutarudisha hiyo maziwa watu waweze kutumia. Na
Wengine walisema miswada wa sheria ya mifugo, uongezaji thamani hasa katika maeneo ya wafugaji una nia nzuri.
Inachukua yule mtu, a great person, kuwa na hiyo humility na kusema nchi ya Kenya ni kubwa kuliko mashindano, na tunamshukuru, na sisi wote tushikane hivyo. Na
Vile tunakuja na tumekuja, sisi ni wamama, lakini tunaomba nyinyi wote msimame na sisi, tupende watu wetu, tulete amani na umoja, kwa sababu president wetu sisi wote ni watoto wake.
Kadhalika, wanawake hao wameunga mkono miswada ya ugawaji fedha ambayo itawawezesha wananchi.